Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hakika sisi tumejalia yote yaliyopo juu ya ardhi zinatan laha, ni pambo la hiyo ardhi. Linabluwahum, ili tupate kuwapa mtihani, ayyuhum ahsanu amala, ni nani miongoni mwao atayekuwa na matendo mazuri zaidi. Wanawazuoni wa Kiislamu walipoyasoma maneno haya ya Allah, wakaugawa mtihani anayopewa kila mwanadamu sehemu kuu mbili. Kuna ibtilaun bisarra, kuna kupimwa mwanadamu kwa utajiri, kwa sababu siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza wale aliowapa mali, min aina iktasabu wa fi ayi shay'in anfaqu, walipata ile mali wapi na wapi mali hiyo walitoa. Au wanawazuoni wamewagawa watu wenye kupata mali na kuitoa ile mali sehemu kuu nne. Fariqun jamaa almala min haramin wa anfaqa fi halalin, kuna kikundi kimekusanya mali kutoka kwenye njia ya haramu, lakini kikatoa hiyo mali kwenye njia ya halali. Alfariqu hadha ila nar, kikundi hichi ni kikundi cha motoni. Wa fariqun jamaa almala min halalin wa anfaqahu fi haramin, lakini kikundi cha pili ni kikundi ambacho kimekusanya mali katika njia za halali, lakini kikatoa hiyo mali katika njia za haramu. Akaitoa mali yake kwenye pombe, akaitoa mali yake kwa kumlubuni mwanamke ili amzini. Kikundi hichi ni kikundi cha motoni. Wa fariqun jamaa almala min haramin wa anfaqahu fi haramin, kikundi kingine ni kibaya sana, kimekusanya mali katika njia ya haramu, lakini kimetoa ile mali kwenye njia ya haramu. Hadha alfariqu ila an-nar, kundi hili ni kundi litaloingizwa motoni kama litakufa hali ya kuwa halijatubu. Kipote cha nne, fariqun jamaa almala min halalin wa anfaqahu fi halalin. Allahu akbar. Kikundi cha nne ni kikundi ambacho kimekusanya mali katika njia ya halali, lakini kikatoa katika njia za halali. Mahali kunahitajia kujengwa msikiti, wakatoa. Kipote hiki chapendeza sana kwa Allah. Jiulize wewe Muislamu, zijaji na uzihukumu njia zako ni za halali au ni za haramu. Lakini kigawanyo cha pili, imtihanun fi dharra, ni mtihani ambao unapatikana katika shida, unapatikana katika kuonewa, unapatikana katika mtu ambaye alikuwa yuko juu kisha akateremshwa akawa chini. Itakuwa ni sababu ya kuwatafuta wataalamu na kufanya shirki. Ukifanya hivyo umefeli huo mtihani na utakuwa ni masulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wanazuoni, al-aslu anna al-jannatu khuliqat lil-insan, asili ya pepo imeumbwa kwa ajili ya huyu mwanadamu. Ili uingie peponi, la budda min ibtila, ni lazima upimwe. Unapimwa kwenye raha na unapimwa kwenye tabu, unapimwa katika kila nyanja.